To His Majesty, askofu wote, watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Najua muda umeyoyoma, lakini mtatuia radhi kidogo. Stewards of Grace iko na mambo mengi sana. Hata saa hizi ni kama tunakatiza katiza tu, lakini najua nyakati mwingine mtatengeneza ile nafasi nzuri, tutarudi tena ili tuwasiliane tena. Kwa majina naitwa Winnie Akinyi Ondiek. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, mimi ndiye mkurugenzi mkuu Stewards of Grace Organization Africa. Na pia nina kofia ya Malkia wa Grace Africa, kueneza injili ya neema. Tumefurahi na tena tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuleta nchini Tanzania ili tule ili tunda pamoja. Tumesikia ile injili ambayo tunaeneza ni upendo na neema, injili ya msalaba. Kwa sababu tukiangalia msalabani tunaona tu Mungu na tunaona Yesu. Na neno ambayo tumekuwa tukieneza ya Mwenyezi Mungu inafaa tuwa tunaifanya kwa tendo. Tukiangalia 1 John 3:18 inasema, "Dear children, let us not love with words or speech, but in action and in truth." Tusiwe tunaeleza tu neno, lakini tunafaa kuwa tunaifanya kwa tendo. Na pia tukiangalia James 1:22, "But be doers of the word and not hearers only." Tusiwe wale wa kusikiza tu neno, lakini tutende kwa ile neno ambapo tunasikia. Matthew, tunaona kama Yesu, Matthew 23:1 to 3. Tunaona Yesu akieleza wafuasi wake, tusiwe kama Wafarisayo ambao wanasema lakini hawatendi, na pia wanaweka mizigo mingi kwa watu ile ambao hao wenyewe hawawezi wakabeba. Na hili tufanye haya mambo tukue pamoja sisi wote. John 17:22, "I have given them the glory that you gave me, that they may be one as we are one." Nimefurahi sana kwa ile mpako ambao ninasikia iko katika hii jumba la Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumekuja pamoja tukiwa na neno ambayo tunataka kusukuma, hakuna kitu ambayo inaweza shinda Mwenyezi Mungu. Lakini tukisimama kila mtu kivyake, hatuwezi tukashinda. Wakati umefika, Stewards of Grace imekuja kutueleza sisi ni wana wa mfalme, na mfalme hashindwi. Sisi kama Wakenya tunapenda Watanzania sana. Tumekuwa tukiwaeleza hayo, tunawapenda sana. Na tunajua umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Ndiposa tunasema, nikianza kusema kanisa langu ni bora, lako si bora, langu lapeleka watu mbinguni, lako hapeleki watu mbinguni. Hiyo tunafanya nini? Hiyo itatupeleka wapi? Dini ni barabara, lakini mahali tunaenda ni kwa Mungu, Mwenyezi Mungu. Nikiona ndugu yangu kwa kanisa lingine, nijue huyu ni ndugu wangu wa Kristo. Tukiongelea holistic gospel, sana sana huwa tunazingatia neno tu ile kiroho, lakini tuko na yale mambo mengine pia ambayo tunafaa kuwa tunazingatia kama watumishi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ndio tumebeba ukweli, na ukweli uko pale kwa Biblia. Tukianza Mwanzo, Genesis, Mungu alipoumba ulimwengu, kila kitu ambacho aliweka ndani yake aliacha kwa binadamu. Na ni sisi kama watumishi wa Mungu tunafaa kuwa kipaumbele tukiangalia hizi vitu vyote, tukianzia mazingira yetu. Na hayo tumeacha nyuma. Hayo tumeacha nyuma kwa ukweli, ama ninadanganya? Tunaona vile serikali yetu inajitahidi sana. Wakati huu hata saa hizi jua inawaka sana, Na utapata lazima sasa tutatumia artificials kama fan, na ile the air ambayo tunapumua ni oxygen, na oxygen tunapata kutoka kwa hizi miti. Tunaambiwa global warming inakuja. Ni nini tunafaa kufanya? Ni kupanda miti. Na pia si kupanda tu miti, lazima pia tupande miti ambayo yanatuletea faida. Miti yanatupa mpaka matunda ambayo inaangalia health yetu iko sawa. Wakati nakuja kanisani niko na health nzuri, wakati nafundishwa napata mafunzo inaingia kwa usawa. Lakini kama sina afya nzuri, nitakuwa nimetoka kanisani bila chochote. Na pia si mazingira haikuji tu na kupanda miti peke yake. Mashamba zetu pia ziko pale. Tunafaa kuwa tuna empower wanakondoo wetu. Kwa sababu hata nyumba la baba letu halifai kukosa chakula. Haifai kukosa chakula. Ili yule ambaye anakuja kama hana atapata kile kitu ambacho anarudi nayo. Tukiangalia ile ndiko la Mwenyezi Mungu ya Yesu, mali Yesu alipatia alifeed the 5,000. Alieleza wafuasi wake, wakati wafuasi wake walieleza, wakati muda umeyoyoma, wakati unaingia giza, wacha wafuasi waende watafute chakula. Akawaeleza ni nyinyi ndio mnafaa kuwa mnawapea. Na mambo ya kushangaza sana, kwa hao watu 5,000 wote, sijui ni vipi waliweza kujua kuna mtoto ambaye alikuwa na samaki 2 na mkate 2. Hiyo ni jambo la kushangaza sana. Yesu akamwambia leta, aliwalisha. Sasa hiyo inatuletea another thing. Kuna wale ambao wanaweza kuja kanisani na wamekosa. Pengine kesho hatarudi kwa sababu ya hiyo masikitiko. Tunafaa tuweke kanisa mahali, hata kama ni yule anayeishi na ulemavu, akija kanisani atapata kile ambacho anarudi nayo nyumbani. Kwa hivyo Stewards of Grace iko na program ya kwanza ambayo ni Grace Environment Program. Huwa tuko na hiyo siku ya mazingira dunia nzima. Swali ambayo huwa nauliza wachungaji, watumishi wa Mwenyezi Mungu, hiyo siku sisi pia huwa tunahudhuria tu kupeana maombi, ama sisi huwa tunafanyaje? Kama ni vizuri sana hiyo siku watumishi wa Mungu pamoja na wakiwa mbele na wanakondoo wanawafuata, tunafaa kuwa sisi ndio tumechukua bendera ya hiyo siku. Wakati huu tunaona kile kitu kizuri kinafanyika Kenya na Uganda. Watumishi wa Mungu wamejitokeza. Na kule Kenya chiefs wote wameelezwa lazima kila mwezi wapande miti 250. Watumishi wa Mungu wamewashika mikono, wanapanda miti. Ni kitu ya kustaajabisha sana. Tunaziona hata kwa runinga zetu, ziko kwa social media. Watu wanauliza hawa ni wakina nani? Tunawaeleza hii ni kanisa, hawa ni watumishi wa Mungu. Kila kitu ambacho waliachiwa na Mwenyezi Mungu wanalinda. Another program ambayo tuko nayo ni Grace Gold Program. Grace Gold Program, tunajua gold ni ile kitu ya dhamana sana. Dhahabu. Wazee wetu wa imani. Ili injili ifike mahali imefika wakati wa leo, kuna wale ambao walitutangulia. Na kwa sasa kwa ile miaka ambao wamefikisha, kuna uchovu umeingia, kuna magonjwa sasa ziko mingi. Pengine ukienda hata kutembelea yule ambaye ni askofu, ambaye alistaafu, ukiangalia mahali anaishi si mahali pazuri. Sasa unashindwa, unadhani anawaza nini mahali hapo? Pengine kuna wale ambaye aliwashika mikono. Ndiposa tunasema wakati Mungu amekupatia neema, akakupatia nafasi ya kukua pale juu, shika mikono ya watu wengine. Make people. Ili huko siku za usoni, wakati ambapo unachoka, Unapata yule ambaye atakuja akushike tena mkono akulete juu. Ama pengine ni mjukuu wako, pengine itakuwa ni mtoto wako ndiye atapata kukula ile tunda ambayo ulipanda. Tunataka turudi tuonyeshe hawa wazee wetu tunawapenda, bado tunawahitaji, ili mahali wako wawe tu wakituombea neema, wakituombea baraka. Wakati Mwenyezi Mungu anawachukua wakienda kupumzika, tunabaki tu na baraka tele. Pengine mahali yako anasema, anasikia tu fununu. Wale ambao ulitembea nao saizi amefika mahali, lakini hakuna yule ambaye anaweza mkumbuka. Sasa yale maneno ambayo anatamka ama anayasema ni kama anaacha laana. Na tunajua si binadamu tunapigana nao. Kuna wale ambao walipumzika lakini hawakupumzika, they never rested in peace. Wanakuja tena wanainuka, wanaanza kutenda zile tena ambazo zinatusumbua kimaisha. Kule Kenya tuko na kuna wale ambao watumishi wa Mungu walikuja pamoja, kuna wale wamejengewa nyumba, kama bado tunangoja, sababu juu ya kesho itakuwaje. Na hiyo ni baraka kwetu. Tukija na hiyo tunaweza fanya kama tumekuja pamoja. Na huwa ninasema ukitaka kutatua shida unaanza na mahali kiini cha shida iko. Najua kama wazee wetu wako sawa, ndiposa sasa tutafikia watoto wetu. Oh. In the book of tukiangalia wale wazee wetu, Psalm 71:9 inasema, do not cast me away when I'm old, do not forsake me when my strength is gone. Wakati ninapokuwa mzee, usiniache kando. Na pia wakati nguvu yangu iko chini, usiniache. Tunataka turudi, tuwashike mikono, tuwaonyeshe tunawapenda. Ndiposa tufikie watoto wetu. Wakati tunafunza watoto wetu, tunapanda mbegu, tunapanda utamaduni. Proverbs 22:6 inasema, train up a child in a way he should grow. He should go. Even when he is old, he will not depart from it. Hii utamaduni ya upendo na neema tunataka tuiweke kwa watoto wetu. Tukishamalizana na wazee hapa, pia tuachi wazazi. Wazazi pia lazima wajue kutembea na upendo na neema. We say the philosophy of grace. That is the way of life. Ile tunda ambalo nimepanda la upendo leo, hiyo ndio kile mtoto wangu, mjukuu wangu atakulia. Kama nimepanda ile matunda machungu, hayo ndio mtoto wangu atakula. Tukiangalia hiyo story ya Jonathani na Daudi, tuliona kama mtoto wa Jonathan aliweza kula na wafalme tena kwa sababu ya ile tendo ambao Jonathan alitenda. Ili tufikie huyu mtoto hawe sawa, kuna yale vitu ambavyo pengine mzazi anatenda, na tunajua neema ambayo Mungu ameweka ndani yetu sio yetu. The grace is not ours, it is for somebody. Ni ya mtu mwingine. Ni kama ile pako ambayo tuko nayo pia sio yetu. Yetu ni kibali tu, na ni upendo ndio inaweza fanya we share the grace with the others. Kwa sababu hiyo usipo share hiyo grace, anachukua, anaweza ichukua vile ambavyo unaitumia. Leo nikipatiana example, mzazi anaweza kuwa ako sawa, Watoto wanaenda shule vizuri, lakini akiona pale kwa jirani, jirani hako sawa, anaanza kusema, anaweza kucheka, anaona amefika. Lakini ikifika kule mbele, hawa watoto sasa mwelekeo haiko. Wale pale ambao walikuwa wanacheka, Mungu anawainua. Hiyo ndio mazunguko tumekuwa nayo mahali tunaishi. Kwa sababu wakati ninaona mwenzangu, tunataka tuwe na ile mahali tuko. Mahali nikiona mwenzangu akiachwa nyuma, namshika mkono, natembea naye. Yule ambaye anaachwa kando, namleta karibu. Ni kama tu nimekuja kama watumishi wa Mungu. Nimeona kama hata mtumishi wa Mungu kanisa lingine kuna shida imemkumba. Nimwombee. Kama kuna kile kitu ambacho tunaweza fanya kama watumishi, tunakuja pamoja tunamuinua tena. Kwa sababu we are not in competition. Hatujakuja kucompete, lakini mahali tunaelekea tunafaa kuwa tunaangalia msalaba. Hawa wazazi tutawaweka kwa pamoja wa wale watoto ambao tutakuwa nao kwa program. Ni watumishi wa Mwenyezi Mungu ndio watatembea nao. Watakuwa na ile program ambao ile watachagua ni nini tunafaa kufanya ambayo inaleta mapato kwa hii cluster yetu, ambayo hao pia wataenda kueneza hiyo neema kwa wale wengine ambao hawajapata nafasi ya kuingia kwa program. Tunataka kuona kutoka kwao kwa ile neno ambayo nyinyi kama watumishi wa Mungu, hiyo ya upendo na neema, wameipata nao pia wanaitenda ama wamenyamazia tu. Tunataka kuona vitu kama yeye mtoto wake alineemeshwa, amepata elimu, yeye pia aende ashike mikono ya yule mwingine ambaye alikosa nafasi ya kuingia. Na si kusaidia tu, unaelewa kuna wengine kitu kizuri kikikuja, utapata mtu anaenda kuleta hata dada yake yule ambaye ni mzaliwa, ndugu yangu, huyu ni rafiki yangu, lakini kuna yule anaacha hapo. Ni vile tu Mwenyezi Mungu anaweza leta, kuna yule mtoto ambaye pengine si yule nilimzaa, lakini ameleta niishi naye. Kwa mara mingi tunatendea hawa ambao wamekuja tu vitu ambazo si sawa na wale ambao tunaishi nao. Kuna wakati nimekutana na ndugu yangu mwingine kule Bondo, sikuwa namjua, lakini nilijua ni Mungu ndiye alikuwa anaongea ndani yake. Akinieleza yeye wakati wazazi wake waliaga dunia, akaachwa na familia pale. Na familia ilionelea, we sasa wazazi wameaga, sasa wewe ni yule tu wa kusaidiwa na kupita. Alifanya class 8 yake akapita, akaeleza wewe wazazi hawako, tutakupeleka kwa ile shule ambayo unaenda na unarudi nyumbani. Lakini wa wale hao pia walifanya mtihani, lakini hao wakapelekwa kwa shule za bweni. Wakati wanaenda kutembelewa, wanafanyiwa shopping, wanapikiwa chapati, wanapikiwa kuku, na huyu ndiye angeshika afanye hayo kazi yote, lakini anasema hata mguu wa kuku peke yake singepewa. Ningeambiwa enda uchukue omena ukule. Lakini kwa sasa wakati tunaongea, alikuwa na machungu, na najua ni Mungu pia, ili ukutane na mtu na kueleze vitu kama hayo, ni Mwenyezi Mungu alikuwa anamtuma ili pia yeye apate suluhisho. Anasema wakati huu ambapo ninaongea, mimi ndio taa wa hiyo boma. Wale ambao walikuwa wanatendewa yale, mwingine yuko Nairobi ni manamba, mwingine pombe imepotea naye kule kijijini. Na si kupenda kwa hawa watoto, kwa sababu wale ambao wangepatiana hii mwelekeo mzuri, wangepanda ile mbegu nzuri, ni mzazi. Hata mimi nikaongea naye, nikamwambia hapana, usiwashikie. Niambia wale wanaweza mpigia nisaidie na shilingi 50, shilingi 100 naenda kulala njaa. Hiyo ndio kwa sababu pengine leo nimeneemeshwa, kesho najipata nimeshuka chini. Hasa mzazi akishajua, kuna wale wazazi pia pengine wanapanda miba.
Njiani kwa wengine wapite, watoto wengine ndio wapite, na wao tu ndio watapita, watoto wao ndio watapita wa kwanza. Wakisafisha hayo yote, sasa tutafikia huyu mtoto na haya maono. Ndiposa akipelekwa shule atembee kwa upendo na neema, akihitimu arudi ashike pia mkono ya watu wengine. Kwa sababu vile tutakuwa mtoto vile neno limesema, vile umleavyo ndivyo akuavyo. We cultivate the culture of love and peace. Upendo ndio tunda la kwanza la Roho Mtakatifu, na inakuja na mambo mengi sana. Wakati nina upendo, hata kusamehe mwenzangu inakuwa ni rahisi. Nikiwa na upendo, sitakuwa na roho ya kufanyia mwenzangu mabaya. Nikiwa na upendo, sitafurahia kama mwenzangu anaendelea vibaya. Kama sina ile kitu ambacho nitampea, si nitapiga magoti nitamuombea. Mwenyezi Mungu amrehemu. Na wakati nimemuombea, mimi pia Mwenyezi Mungu ananinenea. Upendo una nguvu. Upendo una nguvu. Na ombi langu ni na hii program ya future, watoto wetu waweze kutembea kwa upendo na neema. Wasiache hata ikifika, let them continue walking in grace and love. May it not depart from them, kwa sababu hiyo ndio njia. Hiyo program inakuja na sponsorship. Ndio kwa sababu nasema tutaki tu kusupport mtoto, lakini ikifika kule mbele anakuja anapotea. Tunataka tunatembea na wao. Tunatembea na wao tukiwaeleza jinsi ambavyo wanafaa kuwa wanatembea. Ya mwisho tuko na Pastors Pool Program ambapo tuko hapa siku hii ya leo. Na kama sijaenda mbali sana, before His Majesty nilisikia kama Bishop anasema maaskofu ambao wameketi kwa mkono wangu wa kulia wamefanya kazi nzuri sana. And jana wakati ambapo nilikuwa napeana maji ya kunawa, nilisikia maaskofu anasema, mbona boss wetu ndiye atupatie maji? Sasa nilikuwa nanena kwa roho, yeye akanena kwa sauti. If you want to serve, if you want to be a leader, you must be a servant first. Lazima unyenyekee. Watumishi wamenyenyekea. Hiyo nafasi ya chaplains na champions, wale askofu wameketi kulia wapate hizo nafasi so that they can lead in Mwanza. Nitaelezwa champions and chaplains. Champions, you know the champions, alafu na machaplains wapate kuongoza. Hapo kwa pastors pool, watumishi wa Mungu, tuko na wale ambao watu ambao wanaishi na ulemavu. Na tukiangalia hawa ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Na kama ni kwa ukweli, kanisa imewaacha kando. That is the truth. Hiyo pia tukiangalia serikali inajaribu sana. Nikipea mfano, ukienda kwa hall ambayo imejengwa na serikali, kuna inclusion. Utapata kama kuanzia kwa mlango ama pengine wametenga hata mlango nyingine ambaye yule ambaye anaishi na ulemavu ataingia kwa urahisi. Ukiangalia mahali wamejenga imekuwa raised kama sasa vile pulpit, utapata wametengeneza hata yule ambaye ako na wheelchair atapanda kwa urahisi. Ukiangalia kuna vyoo ambavyo yule ambaye anaishi na ulemavu anaweza enda kwa urahisi. Kama naishi na ulemavu, mimi niko na wheelchair, Imefika wakati niko katika ibada, nataka niende msalani, na nikiangalia ile choo ambayo iko pale siwezi nikaingia kwa urahisi. Next Sunday nitarudi kanisani kwa sababu nina struggle. Nikitaka kuingia kwa nyumba ya babangu lazima pia nibebwe niingie. Mwenyezi Mungu anaweza tumia mtu yeyote, hata kitu chochote, hata mawe imsifu kama kuna yule ambaye anaweza msifu. Na ninaamini hata hawa ambao wanaishi na ulemavu wanaweza msifu Mwenyezi Mungu. Kama ni vinanda wanaweza cheza vinanda. Sema yule ambaye pengine hana miguu amefunzwa kucheza hata gitaa, amefunzwa hata kucheza hizi hapa, hata keyboard. Kuna wale ambao pia Mungu anaweza kuwa kipawa cha kuimba, ile kusifu inaweza kuwa ndani yao. Kuna wale ambao wanaweza tafsiri, kuna wale ambao wanaweza hubiri. Na Stewards of Grace pia iko na imani, kuna wale ambao pia wanaweza ponywa. Na haya yote tukiangalia ni watumishi wa Mungu, tunafaa kuwa tumechukua hiyo kipawa mbele kuonyesha hawa pia ni watu. Ni changamoto kubwa sana. Stewards of Grace, wakati tunasema haya yote, tuko na budget. Kuna zile makanisa lazima tutafanya renovation ili kuwe na hiyo inclusion ya wale ambao wanaishi na ulemavu. Na kanisa ambao nilikuwa ninaenda, nilikuwa sasa nikiwa kanisani sasa naangalia nasema surely. Sababu unaona kuna yule amekuja na mkewe, sasa ninashindwa, sidhani kama ni huyu peke yake anaweza tamani kuja kushiriki hapa. Au hawezi sikia, hawezi ongea. Sasa wakati mhubiri anahubiri, ni yule mumewe ndio atakuwa anamweleza in signs. That struggle. Tufikirie hayo sana. Sasa kwa Pulse, kila mtumishi wa Mungu atapewa jukumu ya kupata, atapewa familia moja na kuwa na familia moja ambayo ni yule ambaye anaishi na ulemavu, atatembea na yeye. Tunawahitaji kanisani. Kuna mahali tunapata baraka. Mtaelezwa, kuna proposal ambao pia mtaelezwa wakati ikifika, ambapo mtaandika ambao itawasaidia. Kuna wale pengine bado wanaenda shule, kuna wale ambao hawaendi shule. Lakini pia hawe, kwa sababu tunajua ili udhibitishwe wewe ni yule ambaye anaishi na ulemavu, lazima ukuwe na barua ya hospitali. Pastors Pool ya 15, kuna proposal ambayo tutaandika, ambayo kuna ile short term, ile ya muda kidogo, ambayo inaangalia maslahi ya mchungaji, mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu lazima ashughulikiwe kwanza. Tukisema watumishi wa Mungu wamefikiwa, wamefikiwa. There is power in the men of God. Kuna nguvu. Hata haya shida ambayo sitaki kuongea, nataka tu niongee kwa kiroho ambayo papo ukinipata utanipata. Kuna shida ambayo najua inawakumba hapa Tanzania. Lakini mkija pamoja ambapo amgongani huku na huku, hiyo shida mnamaliza. Hiyo shida mtaimaliza. The power of prayers, corporate prayer, praying together, hii ambayo tumeelezwa. Kuna hiyo long term proposal. Hiyo sasa inaguzia maslahi ya pastor, mchungaji, na itaguzia mtumishi wa Mungu, na pia sasa itasaidia community.
Tulisema sisi hatujakuja kutengeneza dini, si ndio? Ikusaidie kwa sababu tumeitwa, we are called to win more souls. Kuna wale wameshakuja wako kanisani, kondoo ambao wamekuja kanisani. Kuna wale ambao wamepotea kule nje. Pengine amepotea kule nje, yeye mwenyewe anaona ni kama maisha imemlemea. Wakati tunamwendea na neno, na pia si neno tu, huwa napenda kupeana hiyo example. Unajua kuna vile unaweza chukua umbwa ya jirani inaweza kuja kukulinda hapa. Si ati unaenda kuiiba. Umbwa ya jirani imekuja kukutembelea, umempatia chakula kidogo. Kesho atakuja kuangalia kama hii chakula iko. Kesho kutwa tena atarudi. Sasa akirudi anataka anapita, anakaa karibu na wewe, unaanza kumpapasa. Ikienda hivyo hivyo, utampata sasa kama amerudi anakulinda hapo. Kuna ile video ilikuwa inaenda round. Iliniuma moyo sana. So actions speak louder than words. Na ile shuhuda tunapata wakati tulikuwa tunavuka tukija Tanzania, kuna mtumishi wa Mungu alikuwa ananipa ushuhuda. Niliona machozi yakimtoka. Sema hao kwa puli yao walijitokeza, wakaenda wakatembelea. Kuna huyo nasema nyanya ni tomatoes. No? Bibi ambaye alikuwa anaishi na mjukuu wake hawezi ona. Unajua hana yule mtu ambaye anaweza mtafutia. Walienda wakamtembelea, ile sukari kidogo nini walipata, wakamhubiria injili, wakaomba na yeye. Alikuwa anatiririkwa tu na machozi. Akasema kumbe mimi pia kuna watu wanaweza nijali. Kuna wale wanatungoja kule nje. Ikifika Sunday wakatembea wakuja kanisani. Ule mjukuu wake pia kuna zile sanitary towels alipelekewa, ambapo anasema kwa miezi 5 hajaona. Yeye pia anatiririkwa na machozi. Baadaye wakaenda wakatembelea mzee ambaye ako na watoto 5 ambao wanaishi na ulemavu. Huyu mzee anapitia nini? Kanisani. Ule mjukuu wake pia kuna zile sanitary towels alipelekewa, ambapo anasema kwa miezi 5 hajaona. Yeye pia anatiririkwa na machozi. Baadaye wakaenda akatembelea mzee ambaye ako na watoto 5 ambao wanaishi na ulemavu. Huyu mzee anapitia nini? Vile walimpelekea ile kidogo ambao walikuwa nayo pia. Ukiona mwanaume akitoa machozi, ujue hiyo kitu imemfikia hapa rohoni, na tena ndani sana. Ikifika Jumapili akatembea akaja kanisani, akasema kumbe kuna wale ambao wanatujali. Hiyo long term ni kusaidia mchungaji na pia community. Kuna wale ambao wale wachungaji hawatapata nafasi ya kuingia kwa program kwa sababu tunafanya na target. Na hiyo target si Tanzania peke yake, ni target ambayo tumepatiana, imepeanwa kwa Afrika nzima. Tanzania iko na percentage yake, na hao wachungaji ambao wamepata nafasi ya kuingia kwa program, hao ndio watashika mikono ya wale wachungaji wengine ambao hawatapata nafasi. Ukipata neema, wachilia zingine, wengine pia wakuwe wanapata. Unapata neema, wachilia wengine pia wafanye nini? Wapate. Sasa wazazi wanafanya yao, watoto pia watakuwa wako hapa, watumishi pia wako hapa, na sote tusonge mbele pamoja na tuone ni Yesu tu ndio tumweke mbele. Injili ya msalaba, upendo na neema. Pata ndugu yangu Tanzania, huyu ni ndugu yangu wa neema. Kwa hayo machache, niache niseme bado nawapenda, nawashukuru sana kwa siku hii ya leo, na najua Tutakutana kwa watumishi mabinti kama mimi. Maria ndiye alileta, alifanya, alitumika Yesu akaja. Na pia ukiangalia Mary of Bethany ndiye alimrudisha msalabani. Tusimame kidete, tuombe kwa bidii, tushikilie Stewards of Grace. Upendo na neema iwe mbele yetu. Hiyo msalaba ndio iwe mbele yetu, na tushikilie, tuombee watoto wetu, na sote tutashinda. Haya maono yafike mahali yanafaa kufika. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.